Ameweka bidii yake kulidurusu somo alipendalo, somo la akaunti ama uhasibu. Peter Kamau Ndungu amekuwa akisoma kwa bidii akitarajiwa kuwa hatimaye mambo yatakuwa mema. Na sasa atawekwa katika kumbukumbu ya historia ya Kenya kwa kuwa mfungwa wa kwanza aliyehukumiwa kifo kupata alama ya juu zaidi katika somo la uhasibu maarufu kama Cpa baada ya kupita kutoka kiwango cha 3 hadi 6.
This is a very rare case, and I believe it's the first in this country.
Though I was physically confined, I was not under mental confinement, and I could achieve whatever I had aspired to achieve.
Safari yake masomoni ilianza baada ya kuhukumiwa katika gereza la Nyeri na kuomba kuhamishwa hadi gereza la Naivasha ili aweze kusoma.
I started doing the Single and Group Certificate exams conducted by KNEC, Kenya National Examinations Council.
Makubaliano ya upatanishi kati ya chuo kikuu cha Strathmore na Wizara ya Huduma humu nchini alinufaika na kuteuliwa kuwa wa kwanza kuanza funzo la akaunti la KATC mwaka wa 2004 na kufanya mtihani mwaka huo Disemba, lakini hatua yake ya pili ilikataliwa na yeye kusafirishwa hadi eneo lililotengewa wanaonuiwa kunyongwa. Kati ya wanafunzi wenzake 30, yeye ndiye aliyeteuliwa. Hakuwa na mkufunzi wala mwalimu kwenye somo hilo, bali alitegemea tu vitabu vizee kwenye maktaba ya jela la Naivasha.
I feel humbled by this achievement because at the end of the day, I'm the one who sits for the exam, but this is a contribution of so many people whom I would wish to thank a lot.
Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.